Kubaliana na the organizing committee to suspend hiyo operation, hiyo mchezo. Leo ingekuwa siku ya kupatiana award, lakini tumesuspend yote na pia hii area operation yote hatutaki boats zingine zikue isipokuwa zile zinatafuta mwili. Boats zingine yote lazima tumeambiwa keep off from the area. Inaweza chukua muda mpaka hata 72 hours, 3 days hivi. So tunawaambia wastahimili, wapatie ile teams zinafanya kazi nafasi ya kufanya kazi, waweze kutafuta hizo mwili tuweze kuzitoa kwa bahari. Yangu ni kuhimiza tu tusikuwe na shida kama ile jana ambaye watu walitupa mawe ama kufanya nini. Wapatie maafisa zetu kazi kuweza kufanya kazi, na mnaona Navy wamedeploy boats mingi, county government, KWS, National Coast Guard, kila mtu wako hapa, na serikali inatilia maanani maisha yoyote, na tutahakikisha kwamba hiyo mwili zote zimepatikana.
Boti ya mwisho na ile mashindano ya mwisho ndio iliweza kupinduka. Watu takriban 19 wakaweza kuokolewa, watatu wakawa mpaka sasa hatujaweza kuwapata. As we speak right now, kuna multi-agency team from we have the CSOs who've been here from yesterday, and then the Red Cross ambao kwamba wameweza kuperform matters of first aid, including the county government of Mombasa in terms of health. As we speak right now, tuko na boats nne from the Navy. We have a boat from the Kenya Coast Guard. We have a boat from Kenya Maritime Authority. We have Kenya Forestry Services, Kenya Wildlife Services, and equally the county government of Mombasa has deployed 4 rescue boats. And what is currently being done is the Navy has mapped out the relevant areas so that each boat can be able to take a certain segment.
Nataka pia kusema kitu moja nikiwa kiongozi, kwa kumetokea incidents ya kuona kwa watu wafanya hasira na wakaweza kuleta fujo na vurugu, na wengine pia wakaweza kuumizwa kidogo. Hiyo haitaleta suluhisho. Suluhisho yetu twajua tumekuwa athirika kwa kupoteza maisha, lakini matatizo ya kuweza kuleta uharibifu zaidi haitoweza kutengeneza katika kutekeleza lile ambalo tunataka kutekeleza leo.
Kwa majina naitwa Zero Kasha. Mimi ni mkazi wa Mikindani area staff, na aliyezama hapa ni kijana ya sistangu. Kitu ambacho nilikuwa naomba pia ambao tuweze kupata msaada zaidi ni hiyo mambo ya hii hoteli iweze kuchunguzwa, kwa sababu ukiangalia hiyo video hawakuwa na hiyo life jacket, so hiyo safety ya hapa hakuna kabisa. Tungependa pia iweze kuangaliwa kwa sababu ilikuwa inasemekana leo ndo finali yao.
Kwa majina naitwa Marvin Mejole. Mimi nilikuwa team captain wa Kijiweni Youth. Pili, wakati tumekaribia tu finish line, Ndo hii janga lilitupata, boti likapenduka. Kwa hivyo boti ilivyopenduka ilikuwa tu ni kujiokoa. Kenye naweza sema ni response ilikuwa very slow. Tuling'ang'ana sana pale kwa boti kitambo tufikiwe, na wakati tulifikiwa na boti mbili, na there was only one life that floater, the ring floater yenye ilitupwa. Hiyo moja ndio ilikuwa imetupiwa sisi watu 22. Kwa hivyo pia kulikuwa na kung'ang'ania, manake tulikuwa tumechoka. So kwanza ningependa kuripoti kuwa katika hiyo race hatukuwa na life jackets, na haikuwa ni sisi, yani tungependa tuwe nazo, but zile life jackets tulipata zilikuwa tu zimewekwa kwa boti moja, na boti yetu ilikuwa ni boti number 3. So boti number 3 haikuwa na life jacket. There was only one boat between 1 and 2 yenye ilikuwa na life jackets. So wale ndo walitumia zile life jackets, sisi tulipata tu pedals peke yake, na unajua wakati wa training tulikuwa tuko nazo. So pia hapo naweza sema pia tulikuwa let down pia.
Kwa majina naitwa Abdulswamad Ali, ni mkaaji wa Mombasa kutoka sehemu za Nyali. Tulikuwa tuko na swimming competition pale Fort Jesus kitambo, about 15 20 years ago, na always wakati walikuwa wakiswim kulikuwa na Kenya Navy boats waki surround that area in case of any emergency. So what is coming out clearly ni kwamba there was a lapse in response, na organizers maybe they did not take into account that a serious incident like this could happen. So for future reference, this should serve as an example kwamba ni muhimu kuwe na all precautions, because at sea any life is at risk, and it doesn't matter how good a swimmer you are.